Moja ya ajenda ya serikali ya awamu ya tano chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ni ukuzaji wa uchumi wa viwanda. Ili kufikia azma hiyo, serikali imefungua njia za kiuchumi kwenye maziwa ya Nyasa na Tanganyika kwa kutengeneza meli za abiria na mizigo. Lengo ni kuhakikisha Tanzania inakuwa lango la kiuchumi kwa nchi zinazoizunguka kwa kufungua mipaka yake iwe angani, nchi kavu au majini. Ziwani Nyasa tayari meli mbili za mizigo zimekamilika na zimeanza kazi ya kusafirisha mizigo kati ya Tanzania na Malawi. Meli hizi zimetengenezwa na kampuni ya kizalendo ya Songoro and Marine Transport Limited yenye makazi yake jijini Mwanza.
Mbele yetu hapa tuna mradi ya kujenga meli ya abiria na mizigo, na hatua iliyofikia sasa iko 70% ya upande wa vyuma, tunakaribia kumaliza, na mara patapoanza mwezi ujao tunaanza kufunga mitambo ya ndani. Tunategemea kukamilisha mradi huu mwezi wa 6, na ulianza mwaka jana 2017 baada ya meli za mizigo kushuka, ndio tulipopata nafasi ya kuweza kuanza ujengaji wa meli hii.
Bandari ya Itungi wilaya ya Kyela mkoani Mbeya kupitia Ziwa Nyasa imekuwa kiunganishi cha safari za meli hizi. Shehena za mizigo zimeanza kusafirishwa iwe ndani ama nje ya nchi.
Baada ya kuona kwamba uendelezaji umefanywa, shida ilikuwa kwamba wafanyabiashara wengi bado hawakuwa wamevutiwa kutumia njia ya maji katika kusafirisha mizigo na kusafiri abiria, kutokana na vyombo vilivyoko katika ziwa havikuwa vinashawishi watu kuvitumia. Kwa hiyo utakuta usalama wake, ubora wake na hata uwezo wake ilikuwa ni maswali ambayo wananchi walikuwa tunashindwa kuyajibu. Sasa serikali kuona hivyo, kupitia mamlaka ya usimamizi wa bandari ikaja na mradi ule wa kutengeneza meli tatu, mbili za mizigo na moja ya abiria. Hii meli ya abiria tunategemea itakamilika mwishoni mwa mwaka huu, kwa maana mwaka wa fedha Juni 30. Na meli za mizigo tayari zilishazinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka uliopita, na tayari zimeshaanza kazi.
Katika ukanda wa mwambao wa Ziwa Nyasa kuna bandari takriban 15. Bandari hizi ni kuanzia Mbamba Bay mkoani Ruvuma, wilaya ya Ludewa mkoani Njombe na Kyela mkoani Mbeya. Hapo awali meli ya MV Songea ilitua nanga kwenye bandari hizo ikibeba abiria na mizigo kidogo. Uchakavu wa meli hizi umechangia kupungua kwa idadi ya abiria wanaotumia usafiri huu ili kufikia mahitaji yao ya kila siku.
Ile fleet ya abiria imekuwa ni ndogo. Usafiri ambao unategemewa kuunganisha maeneo ya Kyela, Nyasa na Ludewa ni boti za kawaida ambazo sasa wananchi wengine wana opt kutumia njia ya barabara zaidi kuzunguka kuliko kutumia boti hizo. Kwa hiyo sababu ambazo zimetupelekea kutokuwa na utendaji mzuri katika bandari za Ziwa Nyasa ni pamoja na kukosekana kwa ratiba za uhakika za meli. Mara kadhaa abiria walikuwa wakija pale Kyela wakijua kwamba MV Songea inasafiri labda Alhamisi, lakini haisafiri. Tunatangaza meli itasafiri, baadaye kunakuwa na changamoto nyingine, tunaahirisha safari. Kwa ile reliability ya zile timetable zikafanya wananchi wasahau kabisa kutumia usafiri wa maji kwa sababu wameona unawaharibia utaratibu wao.
Ziara ya naibu waziri wa uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Atashasta Nditiye imemfikisha kutembelea bandari za Ziwa Nyasa, hali kadhalika Ziwa Tanganyika. Lengo la ziara yake ni kutaka kuhakikisha kila Mtanzania ananufaika na rasilimali za nchi. Miongoni mwa changamoto alizokumbana nazo ni ukosefu wa mawasiliano ya simu na barabara.
Lakini ule mfuko wa mawasiliano tayari ulishaingia nani, ilishatangaza tenda kwa our service provider ambako Halotel amepata, na kupata kwake amepata kujenga minara 8, Mheshimiwa, kwa taarifa. Lakini baada ya wataalamu kufanya survey inaonekana kwamba itajengwa minara 6. Sasa kwa sababu Ludewa bado ina maeneo mengi yenye changamoto, kwa hiyo tunaomba ile minara miwili iliyokuwa imesalia ambayo ilipaswa ijengwe kule Mwambao basi ije kwenye maeneo mengine ya Ludewa.
Eneo hili kwa kweli usafiri wa barabara ni mgumu, lakini serikali ya Rais John Pombe Magufuli inakusudia kujenga barabara ya mwambao. Tutakuwa na barabara ya kutoka hapa Lupingu kwenda Nsisi, kwenda Lifuma, mpaka Makonde, Kilondo, Lumbila mpaka Nkanda, kuunganisha vijiji hivi vya mwambao. Na hivi sasa hivi tunavyoongea tumeunda timu ya wataalamu watano wanafanya survey kwa miguu kutoka hapo, wanatembea zaidi ya kilomita 40 mpaka kufika kijiji cha mwisho kwa miguu kuangalia alama muhimu kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Tayari tumeshatuma timu ya wataalamu watano, na timu hiyo tumeiunda kwa kushirikiana na TARURA, chombo mamlaka, taasisi iliyoanzishwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara hizi za vijijini, lakini pia tumeungwa mkono na mwenyekiti wa mfuko wa bodi ya barabara ambaye alitutembelea sisi Ludewa, naye amekuja hapa Lupingu, amejionea mazingira haya.
Maeneo ya Manda, Lupingu na Makonde yako mpakani mwa Tanzania na Malawi. Ni rahisi kwa wakazi wa maeneo haya kupata mawasiliano kutoka nchi hiyo na si Tanzania. Kutokana na hali hiyo, wanahisi wametengwa na serikali licha ya kuwa raia halali.
Changamoto ya yani tuseme mawasiliano. Hadi hivi sasa hivi yani uwezo wa simu kwa kweli hazifanyi kazi. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto tunaomba yani serikali tufikirie kwa undani zaidi sisi wanaRudewa kata ya Manda kwa kutuwezesha kuhusu barabara. Bado imekuwa hali tete. Kuna vipande vipande tu ambavyo vimeweka lami lakini bado haijaisha. Pia kwa tunaomba serikali na yenyewe tuangalizie swala kama hilo ili iweze kutusaidia.
Mambo mengi, maendeleo mengi yanaendelezwa mijini, lakini sio huku vijijini. Vijijini wanaweza kuja viongozi wakaahidi hiki cha maendeleo utaleta, lakini wakirudi hakuna utekelezaji.
Nini kifanyike sasa?
Kifanyike utekelezaji, kinachotakiwa kuwajibika.
Ujio wake ukawa na neema kwa upande mwingine. Pengine changamoto ya mawasiliano ikawa historia katika eneo hili.
Na sio kwa wilaya tu ya Lupingu, lakini sio kwa kata hii ya Lupingu, lakini ni kwa eneo zima la Mwambao. Kuna minara kadhaa ambayo itajengwa kuhakikisha kwamba eneo la mawasiliano kwa ukanda wote huu wa ziwa itakuwa ni historia, hilo tatizo litaondoka. Mheshimiwa mbunge amekuwa akilifuatilia hilo jambo na amekuwa akilifuatilia kwa karibu kuhakikisha kwamba huo mradi unatekelezwa ndani ya muda ambao tumekubaliana.
Biashara nyingi zimesimama hapa kwa sababu wale wafanyabiashara wanatumia gharama kubwa katika kuchukua mizigo na kuleta zile huduma hapa, kiasi ambacho inapelekea kufanya bei za bidhaa kuwa ni kubwa. Kwa hiyo ujio wa bandari maana yake ni ujio wa meli. Kwa hiyo mimi naamini kwa nani za kimataifa, gharama rahisi kabisa za usafirishaji ni meli, ukiondoa reli. Kwa hiyo wananchi watatumia fursa hizo hasa za kibiashara kumove kutoka eneo moja kwenda kwenye eneo lingine, na mwisho wa siku tunaamini kwamba sasa tutakuwa.
Kwanza kabisa nimekuja kwa mambo mawili. Nimekuja kwa swala zima la mawasiliano, lakini pia nimekuja kwa masuala mazima ya uchukuzi kwa maana ya reli, bandari na vitu kama hivyo. Nimekuta kuna changamoto hapa kwenye ziwa Nyasa, kusema ule ukweli. Shughuli za kibinadamu zimesababisha hii ziwa Nyasa limepungua sana kina chake. Kama mnavyoona hapo nyuma, maji yalikuwa yanafika mpaka juu pale. Na meli zilikuwa zinafika mpaka hapa tuliposimama. Meli zilikuwa zinasimama hapa, watu wanashuka na kupanda. Lakini sasa hivi kama mnavyoona pamekuwa pakavu. Kuna shughuli nyingi sana za kibinadamu zinazoendelea kwenye vyanzo vya mito inayosababisha hili ziwa liwepo, lakini hata kwenye maji ya ziwa Nyasa yanatumika vibaya sana kwa nchi ambazo zinatumia ziwa hili. Kwa hiyo nitoe wito kwa nchi ambazo zinatumia ziwa hili. Hili ziwa tunalihitaji wananchi wa nchi ya Tanzania, Malawi, wakati mwingine nafikiri na Mozambiki, kwa ajili ya matumizi ya usafirishaji. Hakuna nchi ambayo haipendi kusafirisha wananchi wake kwa ajili ya kupeleka shughuli mbalimbali, kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Lakini tunazidi kuhujumu wenyewe ziwa letu la Nyasa hili. Kwa hiyo tushauriane, itengenezwe timu ya wanadiplomasia wakae waongee, tutengenezeane hata masharti ya namna ya kutumia maji ya ziwa Nyasa ili hili ziwa liendelee kuwa na kina chake.
Changamoto nyingine ni ukosefu wa miundombinu ya barabara kwa wakazi wa tarafa ya Mwambao. Pengine mtazamaji ukashangaa, lakini ndiyo ukweli. Wakazi wa eneo hili hawajawahi kushuhudia gari likikanyaga kwenye ardhi yao. Na si hivyo tu, hata baiskeli wala pikipiki kwao ni kitu kipya. Njia pekee ya kuwafikia wananchi wa ukanda huu ni usafiri wa boti.
Nasikitika sana tangia uhuru sisi watu wa Makonde kando kando ya mwambao wa Ziwa Nyasa bado hatuna barabara. Barabara kwetu sisi ni muhimu sana kwa sababu tuko mpakani, tunapakana na nchi za Malawi. Kwa hiyo barabara hizo zingetusaidia katika ulinzi. Kwa hiyo zingetusaidia sana kwa ajili ya ulinzi na mawasiliano mengine ya kibiashara. Vile vile sisi ni wavuvi wakubwa wa dagaa na tunavua dagaa kwa wingi sana, lakini tunashindwa namna ya usafirishaji. Kwa hiyo tungekuwa na barabara kama walivyo wenzetu Manda. Manda wakivua samaki wanafika Ludewa wakiwa wabichi.
Sisi katika eneo la kata Makonde, kijiji cha Makonde, tangu kuzaliwa mwaka 68 kabla ya uhuru au baada ya uhuru, hajapata gari. Ikiwa kutoka hapa kufika Mawengi masaa kama masaa 8 9 nafika Mawengi. Sasa kufika Mawengi Makonde hajawahi fika wala pikipiki wala nini. Kwa hiyo tunalia kwa ajili ya usafiri. Na hapa mawasiliano hivyo hivyo. Mawasiliano kwenu tunatumia mpaka kutoka mpaka Mawengi tunafanya mawasiliano kama magonjwa ya kutoa mawazo huko vipi? Watu waomba hiyo kwa serikali na John Pombe Magufuli tusaidie tuweze kupata usafiri. Na pia kutoka barabara tunashukuru sana barabara kutoka hata wale wale kutoka Mawengi mpaka kufika Makonde. Tumerudi kwa na pia kwa sasa hivi tunaomba ingekarabatiwa kwanza kutoka Makonde mpaka pale Babawesa aishuke hapo.
Mimi mpaka sasa hivi nina umri wa miaka 75, lakini sijawahi kuona pikipiki wala gari. Usafiri tukitoka hapo kumpeleka kama ni mgonjwa tunapata shida sana. Wakati mwingine tunatembeza mgonjwa kwenye mtumbwi, na wakati mwingine ziwa likichafuka basi tunapata shida sana. Halafu sasa hivi kuna barabara imechimbwa kidogo, kuna pikipiki ukitoka hapo Makonde mpaka kufika Mawengi tunatoza shilingi 15,000 mahali penye kilomita kidogo sana. Kwa hiyo tatizo hili tunalipata sana. Kwa hiyo katika umri wangu kwa kweli usafiri unakuwa haupo. Hata hivi tunashukuru leo kufika hapa naibu waziri wa uchukuzi, tunashukuru sana sana, maana hatujawahi kutembelewa na waziri wa aina yoyote mpaka kufikia dakika hii.
Je, changamoto hii itatatuliwa lini? Wananchi hao waondokana kadhia ya kutumia usafiri wa boti pekee?
Kimsingi Ludewa hii kuna kata ambazo ziko nje ya mtandao wa barabara, ikiwepo hii kata ya Makonde haijaunganishwa katika mtandao wa barabara, na kwamba sasa serikali inao mpango madhubuti wa makusudi wa kuhakikisha watu wa Makonde wanaunganishwa kimtandao wa barabara, kimawasiliano ya barabara na kata zingine. Mpango uliopo sasa ni kuhakikisha tunatengeneza hii barabara ya inayotoka Mawengi kuja Makonde ambayo ilishaanza kuchimbwa na ikaishia kilomita 14 tu kati ya kilomita 17.67. Kwa hiyo kilomita 3.67 zimebaki, na hizo kilomita 3.67 tumeziandikia andiko ambapo mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa barabara alifika akakiona kilio cha wanaludewa hasa kwa tarafa hii ya Mwambao na akaridhia ya kwamba makisio yaende, na tumeshayapeleka. Kwa hiyo tunasubiri majibu yake, ambapo kwa jinsi alivyoelezea na kwa jinsi alivyoshuhudia mazingira ya kwamba hakuna barabara wala gari ambayo ilishawahi kufika katika eneo hili la Makonde.
Mkoa wa Mbeya unatajwa kuwa lango la uchumi kwa nchi za kusini mwa Afrika. Uwepo wa meli hizi kunafungua fursa mpya ambazo zitachagiza ukuaji wa uchumi huo. Ni wakati mwafaka sasa kwa wafanyabiashara kuchangamkia fursa hii adhimu.
Kwanza kibiashara, kupitia kusafirisha mizigo au bidhaa kwa gari ni gharama kuliko meli, kwa sababu angalia jiografia ya kutoa Pepsi zako hapa, Coca-Cola hapa, simenti yako, bia zako katika viwanda hivi ambavyo viko hapa, kwenda upite uende Makambako, uende Njombe, kutoka Njombe uende Songea. Sasa meli hizi ni shortcut katika hili ziwa. Kwa hiyo mimi ni washawishi kwamba ili kupunguza gharama za uendeshaji katika viwanda vyetu, katika kufanya biashara, ni washawishi kutumia bandari ya Kiwira ambako tayari kuna meli mbili za kisasa za mizigo, waweze kutumia hiyo. Lakini kufikia mwezi wa 7 kutakuwa na meli ya abiria ambayo nao wafanyabiashara watasafiri bila matatizo yote kufika katika mikoa ya kusini na hatimaye kufika katika nchi ya Malawi.
Katika ziwa Tanganyika hali ni kama ilivyokuwa kwa ziwa Nyasa. Abiria wanatumia meli moja ya MV Liemba ambayo imedumu kwa zaidi ya miaka 100. Uchakavu wake unatishia maisha ya usafiri katika mwambao wa ziwa hilo na nchi jirani ya Kongo DR, Zambia na Burundi. Uwepo wa bandari ya Kasanga, Lipili na Kabwe mkoani Rukwa ni fursa nyingine ya kiuchumi kwa Watanzania.
Bandari ya Kasanga tunahudumia meli za aina mbili. Kuna meli za abiria pamoja na meli za mizigo. Meli ya abiria iko meli moja Liemba ambayo ina operate kati ya Kigoma na bandari ya Mpulungu kupitia bandari ya Kasanga. Kwa hiyo kutoka Kigoma mpaka bandari ya Kasanga kuna vituo kama 18 hivi ambavyo aidha abiria wanashuka au mizigo au wengine wanapanda. Hivyo hivyo wakati inaporudi inahudumia hivyo vituo, lakini kuna baadhi ya vituo ambavyo tayari bandari imeshajenga kama Kipili, Kabwe, lakini kuna vingine ambavyo vinaendelea kama Sibwesa ambavyo havijakamilika, lakini vile ambavyo meli inapitia kuhudumia abiria kwa maana ya kushuka na kupanda pamoja na mizigo viko vituo karibu 18.
Na nje ya nchi?
Kwa upande wa nje ya nchi hapo nitazungumzia meli za mizigo. Meli za mizigo ambazo zinakuwa katika bandari ya Kasanga zinatoka bandari ya Bujumbura na bandari ya Uvira. Hizo ni bandari mbili ambazo meli nyingi ambazo zinatoka katika bandari ya Kasanga zinakwenda.
Mizigo mingi hapa inapatikana MV Liemba, wanachukua mizigo kutoka Kigoma, meli MV Liemba ambayo wanashusha za bandari ndogo ndogo along Lake Tanganyika mpaka Mpulungu, Kasanga Mpulungu. Alafu kuna boti kubwa ambazo zinatoka jirani zetu hapa DRC. Wanaleta, sisi hapa tunawapelekea mahindi, vyakula, actual building material, vyakula, vitu vya ujenzi vinatoka hapa vinaenda DRC. Wenzetu kule hawana mizigo mingi ya kutuletea sisi hapa.
Naamini kabisa kwamba hii bandari itatusaidia katika ukuaji wa uchumi katika wilaya yetu ya Kalambo, pia katika Tanzania nzima kwa ujumla. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba hii bandari itakapokuwa imepanuliwa na hatimaye meli nyingi kusimama hapa na kupakua mizigo na kupakia, tunaamini kabisa kwamba Watanzania ambao wengine ni miongoni mwa Wanakalambo na wengine wa kutoka nchi za jirani na wengine wa mikoa ya Kigoma, mara nyingi wanatumia sana bandari hii kwa sababu ndio usafiri wao wa kwenda katika nchi ya jirani ambayo ni Zambia. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba hii bandari itafanya Watanzania waweze kupata na kukuza uchumi katika wilaya yangu ya Kalambo, na hasa kwa viwanda ambavyo tumevijenga katika wilaya yangu ya Kalambo vya samaki ambavyo viko mwambao, ni viwanda kama vitatu hivi. Kwa hiyo hivi viwanda vitatu, kama kutakuwa na meli za kuja kuchukua samaki na zikiwa nyingi, tunaamini kabisa kwamba Watanzania ambao ni wana Kalambo uchumi wao utakuwa umekua na hatimaye kuondokana na umaskini.
Vijiji vichache vya Kalila, Mkombe ndio ambavyo vinakabiliwa na changamoto ya minara ya simu, lakini kwa namna ya pekee maeneo hayo yote yataingia umeme REA awamu hii. Kwa hiyo ninafikiri itaokoa pia hata gharama za uendeshaji wa minara. Kwa hiyo yale makampuni ya simu yasione mbaya kuwekeza. Na eneo hilo ndio eneo kubwa na muhimu kiuchumi. Ni eneo ambao ni ukanda wa uvuvi wa dagaa, na maeneo hayo wananchi wana kipato kikubwa sana. Ukienda utaona namna hali ya kiuchumi ilivyo kubwa. Kwa hivyo uwepo wa mawasiliano, kwanza hao wenye makampuni ya simu watanufaika kwa sababu wateja wapo na biashara zipo.
Habari njema ni kwamba serikali tayari imeanza mchakato wa kutengeneza meli mpya. Meli hii itashirikiana kwa karibu na meli ya MV Liemba ambayo bado inajikongoja.
Hiyo meli moja mpya ya abiria itasaidiana pamoja na meli iliyopo sasa hivi ya MV Liemba ambayo inafanyiwa marekebisho makubwa sana kutokana na kupata hitilafu za mara kwa mara. Kwa hiyo hapa tuna mpango wa kuongeza meli moja ya abiria ambayo itakuwa ni meli ya abiria pamoja na mizigo itakayosaidiana na MV Liemba. Tunajua kabisa kwamba wakazi wengi sana wa mwambao wa Ziwa Tanganyika wanahitaji sana huduma ya meli. Ndio maana serikali imeamua kwamba itaongeza meli moja ya abiria na mizigo kuimarisha usafiri wa sehemu hizi. Mpaka sasa hivi kuna kampuni ya Kikorea ambayo imepewa kazi ya kutengeneza hiyo meli ya abiria na mizigo kwa ziwa Tanganyika. Mpaka sasa hivi mkandarasi anaendelea na utaratibu wa ujenzi. Tunaamini kabisa Kabla ya mwezi wa 8 mwaka huu, hiyo meli itakuwa imeshakuwa tayari na itazinduliwa kwa ajili ya kuhudumia abiria kwenye ziwa Tanganyika.
Hata hivyo, changamoto pekee katika bandari hizi ni usimamizi duni wa mapato. Kiwango cha makusanyo kinachopatikana hakiendani kabisa na uhalisia wake. Viongozi wanaofika kwenye bandari hii hawaridhishwi na taarifa za makusanyo.
Safari za meli MV Liemba iliweza kusafiri kufanya safari mara 36. Kwa kuwa meli hii inafanya safari mara 4 kwa mwezi. Ikitokea dharura inaweza isije mwezi mzima au zaidi. Kama kwa kipindi hiki tangu mwaka 2012 ilikuja kwa mara ya mwisho mpaka sasa haijaja. Sababu wanazijua ndio. Maboti ambayo yaliweza kubeba mizigo kutoka hapa ni 122 na makusanyo ya fedha ni 26,535,432 kwa mwaka 2017.
Kuna wanafunzi wamemaliza, wamehitimu, wako barabarani wanatafuta kazi, lakini hapa mnaniletea mtu ambaye hata kusoma inakuwa shida kwake. Hicho kitu sijakipenda. Mnaniletea mtu ambaye ananiambia hesabu ya mwaka mzima ni milioni 26, sio kwa Kabwe yenye watu zaidi ya 10,000. Kabwe yenye watu zaidi ya 10,000 haiwezi kuniingizia mapato kwa mwaka milioni 26. Huo ni wizi na upotevu wa mapato ya serikali. Ninawataka bandari muhakikishe mnatembelea bandari zenu zote. Katika mazingira haya tunayoyaona hapa Kabwe, pesa inayotaka kuingia kwa mwaka sio chini ya milioni 70.
Naam, mia kabisa.
Na inaweza ikazidi.
Naam.
Kuletewa hesabu za milioni 26 kwa mwaka kwa bandari kama hii yenye watu zaidi ya 10,000 ni kuitukana serikali, na sisi hatuwezi kuwa tayari kusikiliza matusi kwa serikali yetu.
Changamoto nyingine kwenye bandari hii ya Kabwe ni wizi wa mizigo. Suala hili limekuwa sugu kutokana na mwingiliano wa watu kutoka nchi jirani.
Ulinzi upo wa kutosha, ulinzi upo wa kutosha, lakini sasa shida inakuja ni kwamba wengi sio waaminifu, hawataki kufuata taratibu. Kwa hiyo unakuta wanaingia njia za panya ambazo kule sehemu ambako hakuna ofisi. Kwa hiyo wanaingia, kwa mfano kwa maeneo tulionao hapa, kuna sehemu moja inaitwa Kansombo, kuna sehemu nyingine inaitwa Kalila, sehemu za pembezoni sehemu nyingine inaitwa Utinta, kuna Korongwe. Kule hakuna ofisi za uhamiaji wala hakuna vituo vya polisi. Huko ndio wanakoingilia sana. Na kipindi cha vurugu inapotokea kule DRC, hata hapo wengine hapo ambao sio waaminifu wanaingia na silaha katika maeneo haya ambayo ni hatari sana kwa wananchi wetu. Naibu Waziri, nilikuwa namuomba kwamba kwanza, kitu cha kwanza atuongezee urefu wa gati. Gati limekuwa limekupwa kama unavyoona, ina maana maboti hawezi kufanya kazi yao inavyostahili. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa sababu kuna mradi ambao unataka kujengwa hapa mkubwa wa bandari ambao tunategemea tunaujenga kwa mbele kule. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hilo zoezi la ujenzi wa bandari then uende kwa kasi, kwa sababu hiyo nayo ni kitu mojawapo ambacho kinaweza kuleta maendeleo katika kata yetu ya Kabwe.
Endapo usafiri wa majini utaboreshwa, Tanzania itaendelea kuwa lango la uchumi kwa nchi zinazoizunguka. Pengine miaka michache ijayo haitakuwa tena nchi ya kuomba misaada, bali itakuwa ni nchi ya kutoa misaada kwa mataifa mbalimbali. Hadi wakati mwingine, ni mimi msimulizi wako Kakuru Msimu.